Kati ya Pisidia wakaingia Pamfilia, na baada ya kuhubiri lile neno katika Perge wakateremka mpaka Atalia. Sura hii ya 14 inaelezea huduma inayofanywa na Paulo na Barnaba kwenda katika miji mbalimbali. Iko miji wanakataliwa kama Ikonio, iko miji wanafanya uponyaji, lakini vyote kwa vyote wakihakikisha wamehubiri Injili. Baada ya kuhubiri, baada ya kuona wako watu walioamini, wakasema hatuwezi kuacha watu walioamini bila kuwa na uongozi. Na uongozi waliouona na uongozi walioamua kuachilia ni uongozi wa watu walioitwa wazee. Na hapo ndipo tunapopata kwa nini kanisa leo linakuwa na watu wanaitwa wazee wa kanisa. Maana yake kama wako waliohubiriwa, wako walioamini, hawawezi kuachwa bila mamlaka ya kuwatizama, bila mamlaka ya kuwaratibu, bila mamlaka ya kuwasimamia. Wakachaguliwa wazee. Paulo na Barnaba wanapomaliza kuwachagua wale wazee, wanawaachia lile kundi, wanaondoka, wanakwenda mahali pengine kuhubiri na kuhubiri na kuhubiri. Na mkumbuke, kanisa lilipoanza kama kikundi cha imani cha kawaida, namna watu walivyoongezeka ndivyo namna mbinu na namna ya kuendesha kanisa ilivyokuwa inabadilika wakati kwa wakati. Ilipokuwa ni wanafunzi wa Yesu, mitume waliona wao watakaa na Yesu na yamkini Yesu anapokuja kuondoka na wao watakuwa wanaondoka kwa urahisi. Haikutokea hivyo. Mitume wanapoona kwamba wameachiwa kazi ya kuhubiri, hawajaachiwa syllabus, hawajaachiwa curriculum, hawajaachiwa kitabu cha mwongozo wa makasisi na mashemasi cha Dayosisi ya Morogoro, hawajaachiwa, lakini wameachiwa Roho Mtakatifu. Atakapowajia huyo atawapa maarifa ya namna ya kusimamia hili kanisa. Kazi ya msingi ya wazee wa kanisa ni nini sasa? Ni kuwasimamia wale walioamini imani kukaa katika imani hiyo. Ndivyo tulivyosoma. Kuwasimamia wale walioamini kukaa katika imani hiyo. Huwezi kuwasimamia walioamini kama wewe mwenyewe hujaamini. Lazima wewe mwenyewe kwanza uamini. Lazima wewe mwenyewe kwanza uamini ili wasimamie wale wasioamini. Lazima awe na sifa zinazofanana na za mzee wa kanisa. Kwa basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi yake, kwa ajili ya majukumu yake. Ana familia, anaishi kule St. Peter na parishini kwake ndipo mahali ambapo amepata maafa hivi, maafa au mafuriko, ila changamoto kubwa sana, kubwa sana ya maji. Lakini basi Mungu, tumkaribishe mchungaji kwa makofi, na mchungaji tafadhali, karibu uchukue nafasi yako.
Kwa hiyo nikasema anachopaswa kukifanya huyu mzee wa kanisa ili kufikia hayo mafanikio na kuongezeka ndani ya kanisa. Nasema pate kufanikiwa na kuongezeka sana kama Bwana Mungu alivyofanyaje, alivyokusudia. Kwa hiyo mzee wa kanisa ni kiongozi ambaye katika zamu yake kuna watu ambao wanamfuata na kumsikiliza. Naenda yafaa mzee wa kanisa kuwa mtia moyo, mwezeshaji na mshauri, akisimamia kweli ya kile akifanyacho ili kufikia mafanikio na kuongezeka kiroho, kimwili na kiakili. Mzee wa kanisa. Kwa nini ni kiongozi? Kwa sababu kuna watu wanaomfuata, lakini sio wanamfuata tu, wanamsikiliza kile anachosema. Wanamsikiliza nini? Kwa sababu kuna taarifa ambazo anapaswa kuzitoa mahali fulani halafu kuzipeleka mahali fulani, ili hizo taarifa zifanyiwe mchakato, zichakatwe, ili katika kule kuchakata zilete matokeo ya kile kilichokusudiwa katika kutafuta maendeleo ya kundi au kanisa ambalo huyo mzee wa kanisa ameitwa kwalo kulisimamia. Kwa hiyo lazima ana kitu ambacho anakisimamia, anakifanya, na hayo matokeo au hayo mafanikio, tunataka tuwe na mafanikio.
Na mafanikio kimwili, lakini pia kwenye akili zetu lazima kuwe kuna mafanikio. Kwani kwa sababu sijajua kama ninyi mnaelewa au kama mnafahamu au kama vyovyote vile. Hii dunia, huu ulimwengu, haya maisha tunayoyaishi sasa hivi ya kiroho ni kama yamefika mahali yameponda ukiroho wetu, yameponda kimwili chetu na yameponda akili zetu. Kwa hiyo tunaenda kama watu tusioelewa wapi tunapokwenda, na tuko ndani ya nini? Tuko ndani ya kanisa. Sijui kama mnaona vituko vinavyofanyika, na viko na vinafanyika, na wanaofanya saa nyingine ni wazee wa kanisa. Bwana asifiwe. Wazee wa kanisa siku hizi wana tuition na wana shule ya ibada. Wana ibada, wana shule ya ibada na wana tuition ya ibada. Zote kwa pamoja wanafanya. Hapa kanisa la Utatu Mtakatifu ni shule, wanasoma. Wakimaliza wanaenda tuition. Tuition. Tuition wanakaaga saa nyingi zaidi kuliko shule wanakosoma. Na ni wazee wa kanisa. Kwa hiyo tunataka tuone leo, tujaribu kuangalia, tufanye hiyo nini? Kwamba mafanikio na kule kuongezeka, tunaongezeka wapi kwenye kiroho? Hivi kweli wazee wa kanisa kama wasimamizi na washauri wa kile ambacho wamejifunza na kukifahamu kwenye neno la Mungu, hali ya jumuiya zao ikoje? Maendeleo ya jumuiya zao ikoje? Kiroho. Lakini kimwili wanafanyaje? Lakini kwenye akili wanafanya, lakini kiuchumi pia nilisahau kuweka hiyo, lazima ingekuwepo. Kiuchumi tunafanya na mambo kama hayo. Hayo yote ndio tunataka kuyaangalia. Sasa angalia kwenye Injili ya Yohana 10:27 anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanafanyaje? Wananifuata. Huyu ndiye. Sasa hebu wote tuangalie pamoja. Hivi anayefuatwa anakuaga nyuma au anakuaga anatangulia? Unatangulia, halafu watu wanakuja kwa huku. Hiyo ndio kufuatwa, si ndio? Kwamba wewe unaenda mbele ya wale wanaofanyaje? Na ndio Yesu anachosema. Anasema kwanza hawa kondoo wanaisikia sauti ya kwangu, nikisema wanasikia. Na mimi nafanyaje? Na mimi nawajua. Halafu anasema na wao wanafanyaje? Wananifuata. Kama huyu mzee wa kanisa ni kiongozi. Tunasema ni kiongozi ambaye kwenye zamu yake kuna watu ambao wanafanyaje? Wanamfuata, halafu wanafanyaje? Wanamsikiliza. Wewe mwenyewe. Hii laptop yangu imekuwa mzee. Imeshaenda kwao. Kwa hiyo mzee wa kanisa ana kundi la watu wanaomfuata. Ana kundi la watu wanaomfuata. Pili, anasikilizwa. Tatu, anaaminika. Nne, anategemewa. Tano, anajulikana. Huyu ni mzee wa kanisa. Sio mtu ambaye mchungaji ataona atafanya na ndio maana tunakaa sasa. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yako tunaamini kuna watu ambao wanafanya nini? Wanakufuata. Na ndio maana ukisema kitu wanasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu wanakusikiliza kile unachosema. Kwa nini? Wanajua kimetoka kwenye mchakato ulio sahihi, ambao huo mchakato wanauelewa wewe ukisha usema na sio mtu mwingine. Na ndio maana mzee wa kanisa akiamua kuweka breki namna hii, mchungaji hata ufanyeje utoboi. Mzee wa kanisa akiamua kufunguka, unaona hata kanisa nalo limefanyaje? Limefunguka. Tatizo wakati mwingine kuna kuwaga na ugonjwa ambao umekalia hawa ambao watu wanafanyaje? Watu wanaofuata. Mzee wa kanisa ana mchango katika kufanikiwa na kuongezeka kwa kanisa. Kwa hiyo niliyosema kwamba ana kundi, anasikilizwa, anaaminika, anategemewa, anajulikana. Kama haya ndivyo yalivyo, kwa hiyo wewe kama mzee wa kanisa una mchango mkubwa sana katika kufanikiwa na kuongezeka kwa kanisa. Bwana asifiwe. Sasa mzee wa kanisa anapaswa kufanya nini ili kufanikiwa na kuongezeka sana? Hiyo ndio nataka sasa tuzungumze. Na kutenda kwa bidii alichosema Mungu. Kusikiliza na kutenda kwa bidii kile ambacho Mungu Amekisema. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Kusikiliza na kutenda kwa bidii kile ambacho Mungu amekisema. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasemaje? Sura ya 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Hii kutukuza, sehemu nyingine katika tafsiri zingine anasema ndipo utakapowekwa juu na kutenda kwa bidii alichosema Mungu. Kusikiliza na kutenda kwa bidii kile ambacho Mungu amekisema. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Kusikiliza na kutenda kwa bidii kile ambacho Mungu amekisema. Kwenye Kumbukumbu la Torati anasemaje? Sura ya 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Hii kutukuza, sehemu nyingine katika tafsiri zingine anasema ndipo utakapowekwa juu. Tunaweza kujadiliana. Kama tunataka kujadiliana, tunaweza kujadiliana. Hivi hiyo kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii ndiyo kukoje? Hiyo ni muhimu sana kuijua na kuifahamu, kwa sababu maelekezo mengi ya huduma yetu kama wazee wa kanisa katika kufikia mafanikio yametolewa kwenye agizo ambalo liko kwenye neno la Mungu. Sasa kama hujasikiliza, maanake unapishana na mwelekeo wa kile ambacho Mungu amefanyaje, kile ambacho Mungu amesema. Unapishana nacho kwa sababu hujasikiliza. Na wengi hatusikilizaji kile ambacho Mungu amesema. Tunabaki katika nadharia ya vitu ambavyo katika hivyo hakuna mafanikio. Mimi nataka niwaambie, na leo labda nitawaambia kitu kimoja au viwili vigumu kabisa ambavyo hutanielewa, lakini ukifanya kile nimekuelekeza, halafu utanielewa kesho yake. Ngoja niseme hivi. Hivi kufanikiwa na kuongezeka kunaweza kupatikana kwa sababu tumeokoka na tunaomba sana? Mtafungwa na mchungaji wenu yuko hapa, mwe mnasema hapana, huko mnaangalia mchungaji atawatenga. Kufanikiwa kunakuja kwa sababu tumeokoka na tunaomba sana. Sasa mbona Wakristo na wazee wa kanisa wengi tunaongoza ni maombi, maombi ya kufungua vifungo vya mafanikio, maombi ya kufungulia mapato, maombi ya kufa. Na watu wanaweza kesha kanisani, mchungaji, wanakanyaga, wanabomoa, wanavunja, wanaleta, wanavuta. Na sasa hivi kuna upuuzi mbaya sana huko barabarani, nawaambia ukweli. Mjinga fulani anatokea, anakuja na wakamata watu, halafu anasema nyanyua simu, nyanyua simu, nyanyua, halafu anza kuita sema hela njoo, hela njoo, hela njoo. Na wanaita siku mzima, wanaita hela njoo. Na mzee wa kanisa, nikikuta mzee wa kanisa langu yuko anavuta hela, siku hiyo namnyang'anya na uzee wa kanisa. Tunaweza kujadiliana. Kama tunataka kujadiliana, tunaweza kujadiliana. Hivi hiyo kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii ndiyo kukoje? Hiyo ni muhimu sana kuijua na kuifahamu, kwa sababu maelekezo mengi ya huduma yetu kama wazee wa kanisa katika kufikia mafanikio yametolewa kwenye agizo ambalo liko kwenye neno la Mungu. Sasa kama hujasikiliza, maanake unapishana na mwelekeo wa kile ambacho Mungu amefanyaje, kile ambacho Mungu amesema. Unapishana nacho kwa sababu hujasikiliza. Na wengi hatusikilizaji kile ambacho Mungu amesema. Tunabaki katika nadharia ya vitu ambavyo katika hivyo Nielewa kesho yake. Ngoja niseme hivi. Hivi kufanikiwa na kuongezeka kunaweza kupatikana kwa sababu tumeokoka na tunaomba sana? Mtafungwa na mchungaji wenu yuko hapa, mwe mnasema hapana, huko mnaangalia mchungaji atawatenga. Kufanikiwa kunakuja kwa sababu tumeokoka na tunaomba sana. Sasa mbona Wakristo na wazee wa kanisa wengi tunaongoza ni maombi, maombi ya kufungua vifungo vya mafanikio, maombi ya kufungulia mapato, maombi ya kufa. Na watu wanaweza kesha kanisani, mchungaji, wanakanyaga, wanabomoa, wanavunja, wanaleta, wanavuta. Na sasa hivi kuna upuuzi mbaya sana huko barabarani, nawaambia ukweli. Mjinga fulani anatokea, anakuja na wakamata watu, halafu anasema nyanyua simu, nyanyua simu, nyanyua, halafu anza kuita sema hela njoo, hela njoo, hela njoo. Na wanaita siku mzima, wanaita hela njoo. Na mzee wa kanisa, nikikuta mzee wa kanisa langu yupo anavuta hela, siku hiyo namnyang'anya na uzee wa kanisa. Mungu anasema nini? Kama ndivyo ilivyo, kwa hiyo ngoja tusogee mpaka pale tulikuwa tumefika. Kwa hiyo ni wajibu wa wazee wa kanisa, ikiwa anataka kuongezeka, asikilize kwa bidii, akitunza aliyoamriwa kufanyaje, kuyafanya. Lazima kusikiliza nini hapa kinatakiwa kwetu. Kwa sababu tunataka kuongezeka. Tunataka kuongezeka kwenye nini? Kwenye uchumi. Tunataka kuongezeka nini? Kiroho. Tunataka kuongezeka nini? Kwenye miili yetu tunataka kuongezeka. Tunataka kuongezeka nini? Kwenye akili zetu. Sema kuomba na kuokoka sio kitu hakitaki. Hapana. Tunaokoka lakini na akili inakuwa iko sawa. Tunahitaji wazee wa kanisa ambao wanaweza kuchambua kitaalamu yale ambayo tunataka kuyafanya kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunaondoa mikono ya Waanglikana, tunaweka mikono ya watu wanaomjua Mungu kwenye kufanya kazi. Sisi tunaenda pamoja. Sisi niliwahi kuwasimulia ni ninyi, mtu mmoja alikuwa anadharau Waanglikana. Lazima kutengeneza njia iliyo sahihi ya kufikia mafanikio ya kwetu sisi wenyewe. Hizo kanuni na taratibu lazima zifanye nini? Zisimamiwe. Lazima zisimamiwe. Sio sisemi kuomba ni mbaya, lakini mzee wa kanisa ambaye anashinda kanisani hapo kinyago fulani pap ameliweka hapo, badala ya kushughulika na issues ambazo tunatakiwa kuzisimamia zitusaidie kuvuka hapo tulipo, halafu tunasimamia issues ambazo sio zenyewe. Sasa mchungaji, unajua kwa nini hawa watu hapa watoi sadaka? Hapa kuna pepo hapa. Lazima tukemee hilo pepo linalozuia sadaka zisitoke. Hawawezi kutoa sadaka kwa sababu kipato hawana. Natoa wapi? Kwa hiyo watu wale wapendwa wa kuzamia wataingia, baba, oh baba, achilia watu watoe sadaka, baba walete sadaka, baba walete sadaka. Na sasa hivi tuna vijana wa ovyo ambao hawataki kazi, halafu ndio wamejaa kanisani. Sisi ni wazee wa kanisa ambao tuna watu kutoka kule mtaani, lazima tuanzie kule kwenye jumuiya kusimamia kanuni. Tunaungana, tunaulizana, wewe bwana David, tunakuona uko kwenye jumuiya, unafanya kazi wapi? Tuambie. Kwani kwa sababu tunataka tutengeneze kanuni. Mimi ngoja niwaambie, ustawi na maendeleo ya kanisa katika kuongezeka unaanzia kwenye nyumba, alafu kwenye nini? Kwenye jumuiya. Kwenye jumuiya, alafu tunakuja wapi? Tunakuja kanisani. Nani anayesikiliza kile ambacho Mungu amekisema? Kama sisi tunasikiliza, maana yake tunacho kitu cha kwanza kuwaambia kuanzia kwenye jumuiya. Wale wanarukaruka mtaani tunaangalia, wewe tunakuona unarukaruka hapa, wewe tuambie unafanya kazi gani? Ah, mimi sina kazi. Unaweza kufanya nini? Ah, mimi naweza kufanya chochote. Mwambie hakunaga chochote kinachofanyikaga. Yaani mtu anakuuliza unaweza kufanya nini, anasema naweza kufanya chochote. Hakunaga chochote kinachofanywa na mtu. Hakuna kitu chochote kinachofanywa na mtu. Ni be specific. Unaweza kufanya nini? Ili hawa ambao wanasema hicho anachoweza kufanya, tumwambie sasa, kama hicho ndio unaweza kufanya, fanya hiki hapa, tunakupa unacho cha kufanya. Wafundishe na wenzangu pale pale chini, Sadaka ikianza kutolewa naifuata chombo ya kule, lile box, na mimi naenda kule. Naenda kuwa sisubiri huku, kwa sababu saa nyingine tunafanyaga no sweat. Kama sina nitatulia. Kweli sina, natulia. Nikiwa nayo naenda kule. Kwa nini? Kwa sababu nina watu wanaonifuata nyuma yangu kama mzee wa kanisa. Wale wanaonifuata nataka waone kwamba hata mimi huwa natoa sadaka.
Amen.
Siku bahasha za fungu la kumi zinaombewa na mimi mchungaji ninayo ya kwangu nanyanyua hivi. Hapo siku hiyo namwambia mwingine aombe, hata kama ni mzee wa kanisa. Namwambia mzee wa kanisa tuombee tuliokuja na fungu la kumi. Kwa nini? Nina watu nyuma wanaoniamini. Kumbe hata mchungaji anatoaga. Kumbe hata mchungaji na yeye anaombewaga. Kumbe hata mchungaji na wewe na yeye anawajibika. Mimi nataka nikwambie, wanasimama na wewe, halafu safari inaanza. Na
Amen.
mzee wa kanisa ambaye naona sijajua hapa, sijawahi kuangalia hapa, nimekuja kusali mara moja sasa sijajua wanakaje. Lakini wazee wa kanisa ni kama mabosi saa nyingine. Na yeye anakuja kanisani na yuko zamu au vyovyote vile. Hata kama hauko zamu, ngoja mimi niwaambie, kama ni mzee wa kanisa, hata kama hauko zamu, una wajibu wa kufanya kanisani. Usikae kibosi. Umefanya maandalizi Jumamosi, kutwa mzima umeshinda unafanya maandalizi, kabla uje kwenye ibada ulisahau nini? Na kama umesahau, katekisi si yuko, mchungaji mwenza na wengine si wapo, tuhudumiane sisi kwa sisi huku. Mzee wa kanisa acha ahudumie watu. Kutenda sawa sawa. Na anasema ili mfanikiwe lazima mzingatie